Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ikhwata al-afadil, اليوم إن شاء الله تعالى نواصل بكتابنا النحو الواضح، وأخذنا مما سبق كباب الجملة المفيدة وأجزاء الجملة، أيضا الفاعل والمفعول. أيضا أخذنا باب الموازنة بين الفاعل والمفعول به، كذلك المبتدا والخبر. فاليوم إن شاء الله نبدأ بابا جديدا، ألا وهو الجملة الفعلية. الجملة إيه؟ الفعلية. كما تذكر بأمس أخذنا باب المبتدا والخبر. مثلا محمد مريض، أيوة، هو قائم، هي قائمة، هي جالسة، هما جالسان، هما جالستان، هما نائمتان أو هما نائمان، محمدان ذاهبان، محمدون ذاهبون، المسلمون ذاهبون أو نائمون، المسلمان نائمان، المؤمنات نائمات، المؤمنات جالسات، المؤمنات ذاهبات. Hakadha mimma akhadna biams. Haya ndio ambayo tumeyachukua lini? Juzi. Kwa tumechukua mubtada ni nani? Tukasema mubtada ni ismu marufuu, si tupo hapo? Inakuwa katika awali, fi awal jumla. Lakini pia tukasema mafuulu nini? Khabari ni ismu marufuu yukawinu ma al-mubtada madha jumlatan mufida. Kwa zikiungana hizi khabari na mubtada tunapata jumla mufida. Alaysa kadhalik? Bala. Falidhalika اليوم إن شاء الله بعد هذا الباب المبتدا والخبر، وإذا أخذنا إعراب. Tumechukua pia i'rab, vipi tunairabia? Mfano neno as-suratu jamilatu, tumesema i'rabu yake tunasema as-suratu ni mubtada marufuu bil ibtidai wa alamatu raf'ihi adh-dhammatu adh-dhahira fi akhirih. Kadhalika at-tufahatu hulwatun, at-tufaha ni mubtada marufuu bil ibtidai wa alamatu raf'ihi adh-dhamma adh-dhahira fi akhirih. Hulwa khabaru marufuu bil mubtada wa alamatu raf'ihi adh-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Kwa kumbe hapo kuna khabari na kuna mubtada, kuna mubtada na kuna khabari. Kadhalika al-ardhu mustadiratu, al-ardhu mubtada marufuu bil ibtidai wa alamatu raf'ihi dhamma dhahira fi akhirih. Mustadiratu khabaru marufuu bil mubtada wa alamatu raf'ihi adh-dhamma adh-dhahira fi akhirih. Haya ambayo tumeyachukua juzi. Tuangazie leo aljumla almufida, aljumla alfi'liya. Jumla tumesema ziko ngapi hapo? Katuletea mbili. Kuna jumla fi'liya na kuna jumla ismiya. Jumla fi'liya na jumla ismiya. Wa alaykum salam. Almuhim, aljumla alfi'liya jaa bilmithali huna almuallifu, mtunzi kaja na mifano kwanza katika kueleza hii jumla fi'liya, sentence inaanza na kitendo. Je, aljumla alfi'liya ni ipi? Sentence inaanza na kitendo mwanzoni. Tumeona ikianza na jina inakuwa ni nini hiyo? Mubtada na khabar. Sisi tumesoma juzi. Ima ianze na jina au ianze na herufi. Lakini kama inaanza na kitendo mwanzoni, hayo tena mubtada na khabari. Hiyo itakuwa nini sasa? Jumla fi'liya. Jumla sentence ambayo imeanza na nini? Na kitendo mwanzoni. Al-amthila. Tuangalie mifano hapo 1 mpaka 6. Mfano wa kwanza, lama albarqu. Si tupo hapo? Mfano wa kwanza, lama albarqu.
Umeme umefanyaje? Umewaka. Eiwa, au umeng'aa, umetoa mwangaza. Kwa neno lamaa ni kule kutoa nuru. Sipo hapo, umeme umetoa nuru na umeangaza. Awa adhibu, mbwa amefanyaje? Mbwa mwitu amebweka. Yaskutu thalju, theluji inadondoka. Theluji inafanyaje? Theluji inaanguka, maanake inadondoka. Yashtaddu albardu, baridi inakuwa nini? Inakuwa kali zaidi. Yashtaddu, baridi inakuwa kali. Iktifu alwardata, chuma nini? Chuma ua la waridi. Khudhil kitabata, khudhil kitaba, khudhil kitaba, dhara ya kasra, khudhil kitaba, kwa sababu kuna iltiqau sakinain. Zimekutana nini hapo? Zimekutana sukuni mbili. Khudhil kitaba, chukua kitabu. Narudia tena sentensi ya kwanza amesema lama albarqu, umeme umefanyaje? Wewe umewaka, maana umetoa nuru, umetoa mwangaza. Kadhalika awa dhibu, mbwa mwitu amefanyaje? Aiwa, ametoa mlio. Kadhalika yasqutu thalju, yasqutu athalju, hiyo ni theluji inaanguka, maana inaporomoka, inadondoka. Yashtaddu albardu, baridi inakuwa nini? Baridi inakuwa kali. Yaani maana yake baridi ni kali sana, imeongezeka, imekuwa inakuwa kali mno. Iktifil wardata, chuma ua. Khudhil kitaba, chukua nini? Kitabu. Albahthu, kabla ya bahthi kwa tuangalie nini maana jumla alfi'liya. Baada tunamalizia na albahth. Baada tunamalizia nini sheikh? Albahth. Chini hapo anasema alqaida, kanuni ya namba 11. Nini maana ya jumla alfi'liya? Ukisikia jumla fi'liya kitaalamu kinahau hapa anaeleza muallif, anasema maana yake ni kullu jumlatin tatarakabu min fi'lin wa fa'ilin tusamma jumlatan fi'liyatan. Mpaona hapo? Narudia tena, aljumlatul fi'liya kullu jumlatin tatarakkabu min fi'lin wa fa'ilin tusamma jumlatan fi'liyatan. Narudia tena, alqaida kanuni namba 11, aljumlatul fi'liya ni kullu jumlatin, kila sentensi, kullu jumlatin, kila sentensi, tatarakabu min fi'lin wa fa'ilin, sentensi ambayo inaundwa imeundwa kutokana na nini? Kitendo na mfanyaji. Kitendo na mfanyaji. Kumbe inaweza akawa kwa kitendo cha wakati uliopita au wa sasa au wa amri ujao. Wa fa'il na nani? Na mfanyaji. Tusama, sentensi hiyo itaitwaje? Jumlatan fi'liyatan. Sentensi gani? Ilianza na kitendo fi'liya. Kwa hiyo kumbe jumla fi'liya ni ile ambayo tatarakabu min fi'lin wa fa'ili, imeundwa kutokana na nini hiyo sentensi? Mpangilio wake, tarkibu yake yatokana na kitendo na mfanyaji na mtendaji. Tukasema katika kitendo hapo inaweza kawa ni fi'lu madhi, kitendo cha wakati gani? Uliopita, au fi'lu mudhari, kitendo cha wakati gani? Wa sasa, au fi'lu amri, cha kuamrisha, talab. Kwa zote hizo tusama jumla fi'liya. Twende katika bahthi. Katika bahthi hapo kupekua na kuangalia kwa umakini ambayo tumepewa juu hapo, lama albarqu, awa dhiibu, yaskutu thalju, yashtaddu albardu, iqtif alwadata, khudhil kitaba. Asema chini hapo, naarifu, twafahamu au twajua, mimma taqaddama, katika yale ambayo nyuma amefanyaje huko yametangulia, anna kulla mithalin, ya kwamba kila mfano, minal amthilati sabiqati, katika mifano iliyofanyeje iliyotangulia, yusamma jumlatan mufidatan, Unaitwa ni nini? Sentensi yenye kufidisha, kutoa faida. Kwa nini? Liannahu, mna lamu hiyo, lamu taalili. Liannahu, kwa sababu, watoa sababu. Tarkibun yufidu sami, kwa sababu ule mpangilio wake unampa faida nani? Mwenye kusikia, msikiaji. Unampa faida gani? Faidatan tamma, wampa faida iliyotimia yenye kujitosheleza. Wa idha taamalna, na tukisema tuchunguze na tuangalie kwa makini kwa maridadi, hadhihi aljumala, hizi sentensi zote, wajadna, twapata wazi, kula wahidatin minha, kila sentence katika ambazo zimepita huko juu, lama albarqu, awa dhibu, yaskutu thalju, yashtaddu albardu, iktifil wardata, khudhil kitaba. Twapata nini katika sentensi hizi? Tunapata murakabatan. Sentensi zote zimefanyaje? Zimeundwa na zimejengwa min fi'lin wa fa'ilin, kutokana na kitendo na mfanyaji na mtendaji. Fi'li kitendo, wa fa'ili na mfanyaji mtendaji. Wali anna kulla jumlatin, na kwa sababu kila sentensi, min hadhihi aljumali, katika hizi sentensi zetu ambazo tumeziona hapo juu, mabdu'atun bi fi'lin, zote zimeanza na nini? Mwanzoni zimeanza na nini? Na kitendo. Mabdu'atun, zimeanza pale mwanzoni kwake bi fi'li, na nini? Na kitendo. Shitu pamoja hapo eh? Wali anna kulla jumlatin, na kwa sababu kila sentence, kila jumla, min hadhihi aljumal, katika hizi sentence zetu ambazo tumeziona, lama albarku, awa dhiibu, yaskutu, zote hizi mabdu'atun bifili, sentensi zote zimeanza na nini? Na kitendo. Tusama, basi zikaitwa jumlatan fi'liyatan, ni jumla ambazo zimeanza na nini? Na kitendo. Sawaan, ni sawa sawa, fi'lu madhi imeanza na kitendo gani? Cha wakati uliopita. Wa sawaan almudhari, au kitendo gani? Cha wakati wa sasa. Wa sawaan al-amri, ni sawa sawa pia kitendo gani? Cha kuamrisha. Kwa hiyo hii ilikuwa ni bahthi fupi kabisa, walillahi alhamdu wal minna, na iko clear. Bahthi iko clear, iko wazi na ni nyepesi kabisa. Shatuelekeza kwamba naarifu mimma taqaddama anna kulla mithalin min al-amthilati as-sabiqa yusamma jumlatan mufidatan li'annahu tarkibun yufidu as-sami'a faidatan tammatan. Wa idha ta'ammalna hadhihi al-jumala wajadna kulla wahidatin minha murakkabatan min fi'lin wa fa'ilin, wa li'anna kulla jumlatin min hadhihi al-jumali mabdu'atun bi fi'lin tusamma jumlatan fi'liyatan. Allahu akbar. Masala wazi. Twende katika irabu. Twende katika nini? Irabu. Tunamalizia darasa yetu kwenye kuirabia. Tunaposema lama albarqu, umeona hapa hatujasema lama albarqa au lama albarqi, kosa. Lama albarqa kosa. Kwa sababu gani? Baruku ndo ambaye imefanya, ndo mtendaji. Kitendo cha kung'aa kimefanywa na nini? Na umeme. Bila umeme huku kung'aa kusingepatikana. Mbwa ameng'ata, amemng'ata nani? Nani aling'ata? Mbwa ndo kang'ata. Amepiga ukelele nani? Mbwa. Haya, twende. Lama albarqu, tuanze na lama.
لما
Lama ni fi'lu madhi.
الماضي.
Aha. Mabni.
مبني على فتحة.
Ala alfathi.
على الفتح.
الظاهر.
الظاهرة.
لا محل له.
لا محل له من الإعراب.
طبعا. البرق.
البرق مرفوع. فاعل.
فاعل.
مرفوع.
مرفوع.
وعلامة رفعه.
Umeruka. Fa'il marfu.
فاعل مرفوع.
Aha.
فاعل مرفوع.
Aha. Bil fi'li.
بالفعل. وعلامة رفعه.
Taja kitu chenyewe kunataka kitaje. Bil fi'li lamaa wa alamatu raf'ihi.
Ni alama wa alamatu raf'ihi
Aha. Adhammatu dhahiratu fi. Rudia tena. Lamaa ni fi'lu madhi.
Fil madhi.
Aha.
Mabni.
Mabniyu.
Ala fath.
Ala al-fathi.
Wa alamatu
الظاهر.
ظاهر.
La mahala lahu.
La mahala lahu min al-i'rab.
Albarqu.
Albarqu.
Fa'ilu marfu'
Fa'ilu marfu'
Bilfi'li lama
bil fi'li lama wa alamatu rafi'ihi dhammatu dhahiratu fi akhirih.
wa alamatu raf'ihi naam, dhammatu dhahira fi akhirih. Twende katika awa. Awa adhibu.
Awa dhi'bu. Awa fil madhi
Mbwa mwitu amefanyaje?
ameng'ata, amebweka.
Ameng'ata. Twende. Awa inakuwaje?
Wewe ameng'ata, amebweka, ameng'ata.
Ameng'ata. Inakuwaje?
Awa fil madhi.
Awa fi'lu madhi. Mabniyu
Mabniyu ala fathi.
Ala al-fathi.
Wa alamatu mabniyu ala fathi wa alamatu
Amna wa alamatu hapo. Awa ni fi'lu madhi mabniyu ala al-fathi adh-dhahiri, ala al-fathi al-muqaddar.
muqaddar.
Fatha yake imefanyaje hapo?
Imekadiriwa ala alif maksura.
Imekadiriwa ala al-alifi al-maksura. Mana min dhuhuriha at-ta'adhur. Twende katika dhibu.
Adhibu fa'il marfu'
Fa'ilu marfu' bil fi'li awa.
bil fi'l awa alamatu rafi'ihi dhammatu dhahiratu fi
Wa alamatu ad-dhammatu adh-dhahira fi akhir. Naam. Yaskutu thalju
yasqutu fi mudhari
fi'l mudhari marfu' litajarrudihi
marfu' litajarrudihi min nawasibi wal jawaz.
anin nawasib wal jawazim. Wa alamatu
Alamatu jazmihi
wa alamatu raf'ihi
rafi'ihi dhammatu dhahiratu
fi akhiri, dhammatu dhahira fi akhiri. Naam. Athalju
Athalju fa'il
fa'il marfu'
marfu' bi marfu' bi
Fa'il marfu' bil fi'li yasqut wa alamatu raf'ihi dhamma dhahira fi Yashtaddu kadhalika fi al-mudhari marfu' litajarrudihi an an-nawasib wal jawazim wa alamatu raf'ihi dhamma dhahira fi al-bardu fa'il marfu' bil fi'li yashtaddu wa alamatu raf'ihi dhamma dhahira fi akhirih.
bil fi'li yasqut fi akhirih.
Iqtif hapo sasa. Iqtif ni fi'l amri hiyo.
Iqtif fil amri wa alamatu mabniyu ala
Mabniyu ala sukuni.
Mabniyu ala sukuni. Wa
La mahala lahu min al-i'rab. Alwardata
alwardatu
alwardata
marfu'
fa alwardata maf'ulun bihi.
Maf'ul bihi.
Wa alamatu nasbihi
Alamatu nasbihi akhirih.
alfatha adh-dhahira fi Na hapo tumesahau kutaja nani fa'il wake, hatujamtaja hapo. Ambaye ni dhamiru mustatir ujuban takdiruhu anta. Si tupo hapo Twende katika khudhil kitaba. Khudhi Fi'l amri.
Fil amri. Fil amri.
Mabni ala
Mabni ala sukun.
Ala sukuni.
La mahala lahu min al-i'rab. Wa
Lakini hapo kuna kasra hapo.
Kasra.
Khudhi.
Khudhi. Khudhi. Kitab kasra.
Kaeka kasra khudhi. Kwa hiyo itakuwa mabni ala al-kasra.
Mabni ala kasra.
Litisali litiqai sakinain. Si tupo hapo. Imewekwa fata kwa sababu kutana nini? Sukuni mbili, litiqai sakinain. Lakini asili yake ni ilikuwa sukuni. Haya, alkitaba kwanza fa'il wake dhamiru mustatir wujuban takdiruhu anta. Alkitaba maf'ulun bihi mansubu wa alamatu nasbihi alfatha adh-dhahira fi akhirih. Barakallahu fi. Mas'ala iko wazi kawduhi shams.